Unachotakiwa sasa kijana, unapotaka kuoa ama kuolewa, jambo la kwanza kabisa kabla ya kuwaza kitu chochote, kabla ya kuwaza Mungu muombe, kabla ya kuwaza kwamba leo nafanya moja mbili, kijana, jambo la kwanza unapotaka kuoa, jambo la kwanza ni kupima afya yako. Sio maombi, jambo la kwanza sio maombi, jambo la kwanza ni kupima afya yako, ujijue afya yako. Kuna watu wameacha imani kwa sababu walipoenda kupimwa, wamepelekwa na wazee wa kanisa, wamepelekwa na wazazi wao, walipoenda kupima wameacha imani. Kwa nini umeacha imani? Kwa sababu haukuwa na maarifa. Kabla ya kuwaza kuoa ama kuolewa, cha kwanza afya yako ikoje? Afya yako iko vipi? Angalia afya yako. Kabla hawajakupeleka watu kwenda kupima, jipeleke wewe mwenyewe ukapime. Afya yako ikiwa vizuri sasa, jambo la pili, muombe Mungu, kuwa na uwepo wa Mungu, nani unataka uoe au umuoe. Lakini jambo la kwanza kabisa lazima upime. Muulize jirani yako, mara ya mwisho kupima ni lini? Muulize jirani yako, mara ya mwisho kupima ni lini? Ukipima ndio una uhakika wa kwenda mbele za Mungu kumuomba sasa mwenzi wako unataka wa namna gani. Lakini kama ni mgonjwa sasa, nimeenda hospitalini nikagundulika mimi nimeathirika, hapo ni njia rahisi sasa ya kwamba sasa ni kumtafuta Mungu akuponye. Ndio hapo njia rahisi ya kumtafuta Mungu akuponye. Sikiliza, Biblia inasema hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Changamoto yoyote ulionayo,